Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye anapenda dini, na hii ni mara yangu ya kwanza kuvaa kofia ya Kiislamu. Kwa maisha yangu sijawahi vaa. Kwa hivyo ni sababu ninawaheshimu, na hata sherehe ya kesho nimeshaalikwa pale huko chini nihudhurie, na mimi nitakuwa huko mimi mwenyewe, sababu ningetaka twende safari hii mpaka pale mwisho na Waislamu wote. Sawa sawa. Mimi nimetembea hapa hii Kiratina, nimesikia wengi hapa Kiratina. Na Kiratina kuna shida nyingi sana. Shida kama ya maji. Si ni kweli? Barabara, shule, hospitali iko shida. Mahali mimi ninaweza ingilia. Kwanza nimesahau kuambia jina yangu, ndio ukienda pale unajua siasa imekuwa mingi sana. Najua namba haina gari ambayo haina namba si ya mwizi. Mimi naitwa Bernard Gitau Kimani Nguruna. Nguruna ndio iko kwa mtandao, ndio mtaona mara nyingi sana. Na mimi ni mkaaji wa hapa. Kwa saa hii na niko na mji wangu hapa Nakuru East Ward pale Mwariki, na very soon maybe mwaka huu nitakuwa hapa hapa sehemu yenu ya Kiratina very soon. Kwa hivyo nitatoka East Ward niingie nini? Menengai. Lakini unajua sasa mwanaume sio wa nyumba moja. Waislamu si mnakubali namna hiyo? Lakini mimi ni wa mke moja, sina wawili. Mimi ni wa mke moja, nyumba ndio ziko. Sawa sawa. Na mimi watoto wangu wote wamesomea hapa hapa Nakuru. Mimi mwenyewe nilimalizia college hapa Nakuru na nilifanyia harusi yangu hapa Nakuru. Kwa hivyo mtu yote atakayesema ati huyu mtu sijui ametoka wapi, ametoka wapi. Ukifanyia harusi mahali, watoto wasomee pale, wewe mwenyewe ulisomea pale, ukamalizia pale, wa mwisho wanasomea hapa primary, hawako nje ya Nakuru, wako hapa kwanza wanasomea Menengai Ward. Sawa sawa. Kwa hivyo nimesema hivyo ili kila kitu ikuwe nini? Ikuwe wazi. Kiratina nafikiri mambo ya shule iko na upungufu pale, si ni kweli? Mambo ya maji, nasikia kuna borehole ilichimbwa ikasemekana sijui kuna chumvi, sijui kuna nini, sijui wale wana test maji walikuwa hawakuita public participation waonyeshe. Kitu cha kwanza mimi nikiingia, sababu kuna shida ya maji East Ward na Menengai Ward. Pale sana iko na shida. Kuanzia huko Nyamarutu kuja hapa kwenu kwenda wa mzee wa nyama ni shida ya maji. Na wakati nimekaa na watu yangu wa karibu, tuliamua kitu moja. Zile miezi 6 za kwanza borehole ziko, hiyo maji yatapimwa tena, ama tupewe ile ilikuwa imepimwa. Kama iko na chumvi tutaachana nayo. Kuna maji pande ya juu tuchimbe pale, kwani kununua ploti ni pesa ngapi? Na kuchimba mitaro. Mitaro ya maji inapimbwa kwa barabara, ikifika kwako unaingiza. Nasema hiyo kwa sababu vijana wengi wetu hawana kazi, na kupitia maji yale tukishaanza kuyasambaza, vijana watafungua car wash, wataanza kuosha nini? Magari, na watapata ajira kutoka pale. Ya pili, mambo ya education. Hakuna kitu mimi nitatilia mkazo kama maneno ya education. Mimi nikipewa nafasi nikuwe mjumbe wenu, kitu cha kwanza, sitaki mimi kusikia ati mtoto wa Town East constituency amefukuzwa shule sababu ya fish. Hiyo sitakubali. Ya tatu, hii Kiratina market hapa, si mnaijua? Kuna radi ya public pale kubwa sana. Ilikuwa ifaa ijengwe shule na pesa zikatengwa. 40 million ziko pale Nairobi. Zikikaa pale sijui zinafanya nini. Siasa hapa na pale.
Hiyo miezi 3 ya kwanza tutakuwa tumeweka contractor pale na ameanza kujenga shule hapo Kiratina, shule ya ghorofa ambayo itajumuisha watoto wote, na sio tu kujenga shule. Mimi nataka shule zetu za hapa Kiratina zikuwe za kama Kiharu ambazo zimewekwa infrastructure. Walimu wale wanafundisha zile shule ni walimu wamesoma. Mimi nashangaa mpaka enzi hii tuko kuna mashule ya matope ina city like Nakuru. Si ni aibu sana eh? Mwalimu anasomesha Mangu High School, anaweza kuja Nakuru kusomesha? Hawezi. Mimi nataka tufike kiwango tukuwe na kama shule mbili zimefikisha kiwango cha Mangu High School ambao walimu wako na 50 degrees wanasomesha pale, lakini Nakuru hawezi kuja sababu infrastructure mashule zetu ni chafu, hazina miundo msingi, hazina chochote. Mimi wakati nimetembea hizo shule, kitu cha kwanza, hiyo miezi 3 ya kwanza, shule zote ambazo darasa ni ya matope, hiyo tunabomoa na tunajengea madarasa mpya, sababu pesa ziko, sio zangu, ni zenu. Pesa ziko, tujenge mpya darasa mpya, na sio kujenga tu darasa moja, tunajenga darasa moja chini na tunaweka ghorofa pale juu, ili watoto wa aina yote bila ubaguzi wa rangi ama kabila waweze kuingia yale mashule na kusoma. Sawa sawa. Na tulisema, mimi nataka kuuliza nyinyi Waislamu, mimi naona wengi ni wazee hapa, si mko na vijana?
Wengi.
Si mko na vijana? Hata mimi niko nao, wasichana na vijana. Ni nani ameshaipewa contract kijana yako mahali yoyote na mama yoyote? Sheria inasema hivi, miradi ya constituency ya CDF ipewe wa mama na vijana and people with disabilities. Mimi katika leadership yangu mtaona mama na nimewaambia hapa, mkinipea support mpaka mwisho, nitatafuta kiongozi wenu. Kiongozi wenu ni nani? Anaitwa Sheikh. Anaitwa Sheikh. Sheikh, anaitwa Sheikh. Sheikh ni nani? Eh? Haya. Sasa anipee mama mmoja na kijana mmoja, tuwapee miradi hapa hapa Menengai Ward. Wajenge yale madarasa, wayakamilishe, ile pesa inakuliwa na makontrakta wengine, hata hawa wale. Yes. Darasa moja nasikia inabakisha around 100, over 100,000 profit. Mama akipewa hiyo ajenge, mama Muislamu. Si unaweza kuwa contractor wewe nyinyi wa mama. Ukipewa usimamishe, wewe sio fundi, mafundi wako utaajiri kama vile huwa tunaajiri hata sisi wengine. Unawaajiri, wanajenga darasa, inakamilika, unapewa pesa zako. Na unasema, tunasema, unajua tu, kwa Kiingereza tunasema wakati umepea mama nguvu. Sijui kama Waislamu nyinyi wanaume mnakubaliana hiyo. When you empower a woman, you have empowered the nation. Hawa mama wako na mambo mingi. Wewe mzee Muislamu unakubaliwa uoe wake wangapi? Wanne. Yeye anatakiwa akuwe na mwanaume mmoja. Si ni kweli? Sasa akipata 100,000 anapewa nani? Watoto wake. Wewe uko na wanawake wangapi? Wanne. Na wengine wa kando. Sasa wewe ukipewa darasa ukiwa mzee, si pesa imeisha? Na ndio unaona wazee hawajahesabiwa pale kwa ile miradi. Na ndio unaona mimi hawajahesabiwa. Hiyo ni 15%. 15% ni rika yangu hiyo ndio tutakula, rika yangu ndio tutapea hawa. From 40 years and above. Lakini wa mama na youth, I am investing on those people ili nimalize mambo ya kutokuwa na ajira katika East Town yetu. Kwa hivyo nawahakikishia kitu moja. Mimi kama hujaipewa contract kwa maisha yenu yote, mimi nitaanza kama vile nimeambia wengine. Ndio nikasema niite Waislamu niwaambie, nitapewa Muislamu mmoja mwanamke na nipewe Muislamu mmoja kijana ama msichana. Tuanze na hawa wapewe darasa moja, darasa mbili waje. Kama ni kufanya repair, tafute mwingine tupee. Sawa sawa. Na kama ni hii Hii shule tutajenga hapa, sababu itajengwa. Contractor nitamwambia unapea kabila zote. Sitaki kuona kabila moja. Nataka kabila zote, nataka dini zote zipewe nafasi ya kujenga hiyo shule. Sawa sawa, hapo tumekubaliana. Kwa hivyo nimewambia mambo ya education, nimewambia mambo ya maji. Na shule zetu zote lazima zitakuwa na maji na zitakuwa na choo za kibinadamu, sababu zingine hazina choo za kibinadamu, hata fence hamna. Si ni kweli? Pesa iko 24-25 CDF financial year, na hii town, Nakuru Town East imepewa 188 million. Ziko ama haziko? Mmeziona? Basi mimi ni mtu wa wazi na nitafanya kazi na kitu inaitwa public participation. Ningetaka kusikia mwananchi wa pale chini amesema nini. Notice board kwa ofisi yangu ya Menengai tutaiweka notice board, tutaiweka miradi ile inatengenezwa ni gani, na ile nyinyi wenyewe wananchi wa pale chini mliamua mnataka kitu cha kwanza mfanyiwe hii, mfanyiwe hii, mfanyiwe hii. Kwa hivyo kwenda mbele, nahitaji nyinyi na mimi tushikane mikono, tufukuze ukora, tufukuze ulaghai, tufukuze corruption na tusaidiane kuweka mambo kwa uwazi. Yale ambayo yako ya giza tu yafukuze, sababu hayo ni ya shetani. Sawa sawa. Na kama mimi ni wakati zamani nilikuwa nafanya biashara huko Awendo, nilikuta Muislamu. Na mimi nilipenda kufanya biashara sana na Waislamu sababu hawezi, Muislamu kamili hawezi danganya wewe. Hawezi enda na hara yako. Hawezi enda na hela yako. Anasema hiyo ni haramu. Ni haramu. Na sababu mimi ni mtu ya wazi. Mimi sitaki mambo ya haramu katika leadership yangu. Hata hawa niko nao, mkiona mtu ako na haramu, andikia mimi message. Tukichukua hii kiti, andikia mimi message. Nilienda pale mimi nikafukuzwa. Hiyo ni haramu. Yes, hiyo ni haramu. Unatakiwa upewe nafasi ya kujiongea, uwe umekuja umevaa viatu ama haujavaa viatu. Bora wewe uliweka kura kwa debe na ukasema Nguruna tosha. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachokesha. Mambo ya insecurity. Wa vijana hawa wanapiga watu kwa barabara ni vijana wetu. Mimi nilisema nitawaita wote tukae, hata kama ni watu 500, tuketi chini na hawa, tukule lunch na hawa after 2027, tuulizane maswali. Kwa nini mnadunga watu visu? Kwa nini mnasumbua watu? Kila constituency itachukua vijana 5, kila ward itachukua vijana 5. Sawa ni 25. Tutafute njia ile tutawasaidia naye waanze kutafuta ajira yao. Hiyo kijana ama msichana jioni apelekee mama yake mkate ama apelekee baba yake mkate ya kazi ile atakuwa amefanya. I will empower those young people. Nitawasaidia. Nikisaidia 25 after 6 months, si hata huyo kijana atasaidia kijana mwingine. Tuko na vijana 50. Tukimaliza mwaka tumesaidia vijana 100. Pale kwa ile madarasa ikijengwa, kijana ataandika kijana mwenzake, msichana atasaidia msichana mwenzake. Kwa hivyo akipewa mradi, nimetoa vijana katika barabara, nimewalete katika kupata ajira zao. Akipewa darasa, kwani akipata shilingi 200,000 amejenga darasa mbili, hiyo 200 si atafungua kazi yake? Utasikia mwingine ameweka car wash. Ndio unaona maji lazima tutayaweka. Kijana akishapata daraja mbili, si atapea mwingine naye akuja ajenge ingine mbili, naye aende aweke nini? Car wash. Hiyo ndio nataka tusaidiane. Na nikisema tusaidiane, wewe Muislamu useme ya kwamba mimi ati nitakuweka kando. Hapana. Tutatembea pamoja mpaka pale mwisho.